Mikopo au misaada, ukweli ni upi? Imeandaliwa na Abbas Mwalimu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Mikopo na misaada ni nyenzo mojawapo ya nchi kufikia malengo yake ya kimkakati. Nchi, taasisi au shirika la kimataifa huweza kutoa mkopo au msaada kwa nchi, shirika au taasisi nyingine kwa lengo la kufikia maslahi yake mahususi. Hapa ndipo ilipo hatari na faida ya mikopo au misaada. Katika sura hiyo, ukiacha faida, hatari kubwa ya mkopo au msaada wowote ule ipo kwenye lengo la mkopo au msaada huo. Hatari hii inatokana na ukweli kwamba yule anayetoa mkopo au msaada huyo ndiye anayejua lengo hasa la yeye kutoa mkopo au msaada huo. Kimsingi, lengo kuu la mkopo au msaada wowote ule ni kuathiri saikolojia na uwezo wa kufikiri kwa yule anayepokea mkopo au msaada husika. Aidha, lengo jingine ni kuathiri uwezo wa kufanya uamuzi au maamuzi binafsi pasi na kutegemea fikra za yule aliyetoa mkopo au msaada husika. Kwa mfano, unafanya kazi katika ofisi iliyo mbali sana na unapoishi, lakini kwa bahati nzuri una rafiki yako mwenye gari ambaye mnaishi eneo moja na mnafanya kazi ofisi moja. Ili ufike ofisini utahitaji usafiri, hivyo rafiki yako hukupa lifti ya kwenda na kurudi ofisini kila siku. Swali ni je, ikitokea siku rafiki yako hajamaliza kufanya kazi zake na amekwambia yeye atabaki ofisini mpaka saa 3 usiku ili amalize mzigo wa kazi, utaweza kuondoka na kumwacha? Ni wazi kuwa itakulazimu nawe ubaki mpaka muda huo ili muondoke wote. Utamsubiri si kwa sababu nawe una mzigo wa kazi, la hasha, bali ukitathmini shughuli ya kugombea daladala na kuungaunga magari ilivyo ngumu, unaona bora umsubiri. Hivyo basi, lift imegeuka kuwa mtego kwako, imeathiri uwezo wako kufikiri na kuamua. Je, mitego katika mikopo au misaada ipo wapi? Kitaalam ni kwamba mtego katika mikopo au misaada ipo kwenye vigezo na masharti, terms and conditions, ya mikopo au misaada hiyo. Kadhalika, mtego mwingine upo kwenye lugha inayotumika katika mikataba ya mikopo na misaada hiyo. Mitego hii inaweza kukwepwa vipi? Si kazi rahisi kukwepa mitego hiyo. Ipo namna nzuri ya kukwepa mitego katika mikopo au misaada. Namna bora ya kukwepa mitego ni kuwa na mbinu mbadala ya kukwepa mitego hiyo, lakini ikiwa inafanana kimuonekano ya yule anayekupa mkopo au msaada. Kumbuka, yule anayekupa mkopo au msaada, licha kwamba anakusaidia, lakini pia kile alichokupa au anachokusaidia kina lengo la kukufanya kuwa mtumwa wa kifikra na kimaamuzi kwake. Hivyo kwa upande wako, kamwe usije ukabadili lengo lako. Unachopaswa kubadili ni mbinu za kufikia lengo lako. Ni kama timu ya mpira wa miguu. Lengo la kila timu ya mpira wa miguu ni kushinda mechi. Hivyo timu ya mpira wa miguu hubadili mbinu kutegemea na aina ya mpinzani inayokabiliana naye, hali ya uwanja na ubora na udhaifu wa mpinzani. Kwa mfano, kama Tanzania ingefuata njia za nchi kama Kenya katika matumizi ya fedha za Uviko 19, ni wazi ingekuwa imeingia kwenye mtego wa shirika la fedha duniani IMF, International Monetary Fund. Kwa bahati nzuri, Tanzania iliweza kuruka mtego huo na kuelekeza fedha za msaada kutoka IMF kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 1.3 katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19. Fedha hizo trilioni 1.3 ndizo zinatumika kuongeza madarasa, kuchimba visima na kujenga vituo vya afya na hospitali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ukweli ni kwamba katika dunia ya sasa si rahisi kukwepa kupokea au kutoa mikopo au misaada. Jambo muhimu la kujifunza ni kukwepa mitego inayowekwa katika mikataba ya mikopo au misaada hiyo. Kwa muktadha huo, kuna haja ya kuwekeza zaidi katika stratejia ili nchi iwe na wataalamu wa kutosha wa kukwepa mitego ya mikopo au misaada. Imeandaliwa na Abbas Mwalimu. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.